A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafi khalqillahi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Islam, ufuatao ni mukhtasari wa hutuba yetu ya Ijumaa, hutuba ambayo inazungumzia kuhusiana na suala zima la tabia njema. Awalan, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefanikiwa wale wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabi, anasema Allah mtukufu katika kitabu chake Qur'ani, fi wasfi nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kumsifia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hina ma qal, pale aliposema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad tabia zako ni njema. Allah subhanahu wa ta'ala hakumsifia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa mali wala hakumsifia kwa watoto, lakini kamsifia kwa tabia njema, kwa sababu makarimul akhlaq, tabia njema ndiyo dini yenyewe. Tabia njema ndiyo dini yenyewe. La dina biduni akhlaq wala akhlaqa biduni din. Wamesema wenyewe kwamba la akhlaqa biduni din, hakuna tabia bila ya mtu kuwa dini, wala dina biduni akhlaq, wala hakuna dini mtu kama hakusifikana na tabia njema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi anasema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa hakika mimi nimetumwa, nimeletwa kwenu ili nije nikamilishe, nitimize tabia njema. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. La budda au yajibu alaina an natahalla bi ahsani al-akhlaq, lazima sisi tujipambe na tabia zilizo bora. Makarimul akhlaq lahu fadailu kathira, tabia njema fadhila zake ni kubwa sana, fadhila zake ni kubwa mno. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala fil Qur'ani al-Karim, anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Baadhi ya maulama wakasema aya hii katika Qur'ani ndiyo aya pekee yake iliyokusanya makarimul akhlaq, iliyokusanya tabia njema. Khudhil afwa, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, shikamana na kusamehe, kwa sababu wewe utaudhiwa, utakerwa, utafanyiwa ya kufanyiwa. Lakini anamwambia Mtume wake, khudhil afwa, shikamana na kusamehe, wa'mur bil urfi, na amrisha mema, wa a'rid anil jahilin, na jitenge na majahili, jitenge na wajinga. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia maneno haya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini khitabu hii si kwa mtume peke yake, bali ni kwa umma wote wa Kiislamu. Khudhil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilin. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala akibainisha makarimul akhlaq, tabia njema, akasema katika Qur'ani, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amri. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linta lahum, umekuwa laini kwao, umekuwa laini kwao. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa rahim, alikuwa rauf, alikuwa mpole mwenye huruma kwa umma wake wote. Kwa hiyo Allah akaendelea kusema walau kunta faddan ghalidha alqalbi, lau kama ungekuwa mkali mwenye moyo mgumu, lanfadhu min hawlik, wangekukimbia, usingepata mtu, wote wangekukimbia. Ungekuwa mkali mwenye moyo mgumu, basi usingepata mtu, wangekukimbia. Lanfadhu min hawlik. Kisha Allah anasema fa'fu anhum, basi wasamehe, wasamehe, wastaghfir lahum, na waombe msamaha kwa Mola wako, washawiruhum fil amri, lakini pia shauriana nao katika mambo. Na jambo hili kila mmoja miongoni mwetu anafahamu kuhusiana na akhlaq na tabia njema alizokuwa nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka kutungiwa jina akawa anaitwa As-Sadiqul Amin, mkweli muaminifu. Pamoja na kwamba makafiri walikuwa wakimpiga vita mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini wakati huo huo wanakwenda kuweka amana zao kwake, kwa sababu wanajua ni sehemu salama, hawana hofu na wasiwasi wote. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia njema za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu Waislamu, vile vile aya zimekuja nyingi, lakini tosheke na aya hizi ambazo tumezitaja. Vile vile katika hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anabainisha wazi kuhusiana na fadhila za tabia njema, yani fadhail, zile fadhila atakazozipata Muislamu mu'min akiwa atajipamba na tabia njema, tabia zilizo bora, tabia za Kiislamu, tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema akmalul mu'minina imanan, mu'min aliyekamilika, mu'min ambaye imani yake imekamilika, imani yake imefikia daraja ya juu kabisa ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ahsanuhum khuluqa, ni yule aliye na tabia njema, aliye na tabia nzuri zaidi. Huyu ndiye yule ndiye ambaye imani yake imekamilika, amefikia daraja ya juu kabisa. Kisha si hivyo tu, hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati ahasinukum akhlaqa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii anatuambia inna min ahabbikum ilayya, hakika yule anayependeza zaidi Yule ambaye anapendeza zaidi miongoni mwenu kwangu mimi. Mtume anasema wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama, na yule atakayekuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama, mtakuwa niko naye karibu peponi. Ahasinukum akhlaqa, ni yule ambaye tabia zake ni njema, ni yule ambaye tabia zake ni bora. Kwa hiyo ndugu Waislamu, vile vile zimekuja hadithi nyingi katika mlango huu wa makarimul akhlaq. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, suila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an kathirin ma yudkhilu an-nas aljanna. Masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo litakalowaingiza watu wengi katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, taqwallahi ni uchamungu, ni uchamungu wa husnul khuluq, na tabia njema. Uchamungu na tabia njema, vitu viwili hivi, mambo mawili haya ndiyo ambayo yatawaingiza watu wengi zaidi katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tuwe wa kweli wa nafsi zetu, tusijidanganye nafsi zetu, tusidanganye nafsi zetu. Tabia mbaya ni tabia ambazo Uislamu unazipiga vita, Allah amezikataza, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezikataza, na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani akatwambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Allah mtukufu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho nyinyi kigezo chema cha kuiga, mnacho nyinyi kigezo kizuri cha kufuata. Nani? Si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir. Lakini kwa nani? Ni kwa yule anayemuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuiogopa siku ya mwisho, kuiogopa siku ya Kiyama. Wa dhakara Allaha kathira. Kwa hiyo ndugu Islam, makarimul akhlaq, tabia njema ndiyo jambo ambalo mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ametumwa kwa jambo hilo, kama tulivyobainisha pale aliposema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Lakini pia katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inayobainisha juu ya fadhila za makarimul akhlaq, fadhila za tabia njema, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi hii, ma min shay'in athqalu fi mizani almu'mini yawm alqiyamati min husni alkhuluq. Ma min shay'in, hakuna kitu chochote, athqalu fi mizani almu'min, kitakachokuwa kizito zaidi katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama, min husni alkhuluq, kama tabia njema, kama tabia njema. Ndugu Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika khutba yetu kuna nukta tatu ambazo zimekuja, njia ambazo mtu akizifuata njia hizo au akijipamba nazo njia hizo itakuwa ni sababu ya yeye kupata au kuwa na tabia njema, tabia za Kiislamu, tabia ambazo anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tabia ambazo ni tabia za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Njia ya kwanza au jambo la kwanza ambalo jambo hilo litakuwa ni sababu kwetu sisi kuweza kupata daraja hii ya makarimul akhlaq. Jambo la kwanza kabisa katika hayo matatu, lazima Muislamu ajipambe na akida iliyokuwa sahiha. Akida, awe na imani ya kweli juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe na imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Asiseme kwamba mimi ni mu'min Au mimi ni Muislamu halafu hafanyi yale matendo ya Kiislamu, hafanyi yale mambo au amri zile ambazo Uislamu umeamrisha. La. Kwa hiyo muumini wa kweli ni yule ambaye anamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuogopa siku ya mwisho, na akajua akawa na yakini kwamba atakufa na siku ya kiyama atafufuliwa na atahisabiwa kwa dogo na kubwa. Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kubwa na dogo linaandikwa na utahisabiwa siku ya kiyama. Ndugu Waislamu, hii nukta ya kwanza tunataja kwa ufupi ufupi. Nukta ya pili ambayo itatuwezesha sisi kuweza kusifikana au kuwa na hizo tabia njema, tabia za Kiislamu, al-ibadat. Ni hizi ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametushariisha, ametuwajibisha. Mfano wa kwanza, ibada ya swala. Ibada ya swala ikiwa tutaiswali sawa sawa kama vile ambavyo inatakiwa, tutaiswali sawa sawa kwa kutimiza nguzo zake na yale matendo yote ya swala lillahi ta'ala kwa khushu', basi tusikilize Allah anasemaje katika Qur'ani, inna salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inayoswaliwa sawa sawa, swala ambayo inasimamishwa sawa sawa, basi humzuia mtu mambo maovu na machafu. Kwa hiyo ukijiona kwamba wewe unaswali, ukiona kwamba wewe unaswali lakini ni muongo, unafanya khiana, una tabia ya wizi, una tabia ya ghishi, una tabia za ajabu ajabu chafu, tambua kwamba wewe bado hujaswali, kwa sababu athari ya swala katika maisha yako haionekani. Unaswali lakini tabia zako ni mbaya. Kwa hiyo ibada ya swala inakuja kumjenga mtu. Ikiwa ibada hii itasimamishwa sawa sawa, inamjenga mtu kuwa na tabia njema, kuwa na tabia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Ibada ya pili, ibada ya funga. Vile vile ibada ya funga, saum, inamjenga mtu na tabia zilizokuwa njema, tabia ambazo ni bora. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalithibitisha hili pale aliposema katika hadithi yake, man lam yadaa qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yadaa qawla zuri, yule ambaye hakuacha kusema uongo, yule ambaye hakuacha kusema uongo, wal amala bih, na kufanyia kazi uongo, pamoja na kwamba amefunga lakini yeye ni muongo na anaufanyia kazi uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falaisa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Allah subhanahu wa ta'ala hana shida na funga yake, hana shida na funga yake, bora ale na anywe, kwa sababu wewe unafunga, halafu funga yako haikuzuii na machafu, funga yako wewe haikuzuii na kusema uongo, funga yako wewe haikuzuii na kusengenya. Yote haya ni sayiul akhlaq, ni tabia mbaya, hasa haya machafu. Kama ibada yako ya funga unajiona kwamba wewe unafunga lakini unafanya tabia chafu, unasema uongo, basi bora ule na kunywa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hana shida na funga yako hiyo. Vile vile tukija katika ibada ya zaka, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anasema, anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Hii ndio athari ya ibada ya zaka. Kwa hiyo zaka pia nayo inatujenga katika tabia zilizokuwa bora, tabia njema, tabia za Kiislamu. Sawa? Mtume Allah subhanahu wa ta'ala anasema khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali yao sadaka, yani zaka, tutahiruhum wa tuzakihim biha, ili kuwasafisha na kuwatakasa. Kwa sababu unapotoa zaka katika mali yako, basi ni kwamba wewe unaitakasa na kuisafisha ile mali yako pamoja na nafsi yako kutokana na choyo na ubakhili. Ibada ya haji, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Yule ambaye itamlazimikia yeye kuhiji, akenda kuhiji, Allah anasema katika Qur'ani, anatoa maelekezo, fala rafatha wala fusuka, asitamke maneno machafu wala asifanye vitendo viovu, wala jidala, wala asifanye mijadala isiyokuwa na maana yoyote. Wapi? Fil haji, akiwa katika ibada ile ya hija. Haya mambo ambayo ni machafu, mambo ambayo ni mabaya, Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza. Kwa hiyo tunaona kwamba ibada zote, sio hizi tu, zimetajwa hizi baadhi, lakini ibada zote ikiwa tutazisimamisha sawa sawa na kuzitekeleza sawa sawa, basi ibada hizo zitatujenga sisi na kutufanya tuwe na tabia njema, tabia bora, tabia ambazo anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tabia ambazo ndio tabia za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hiyo nukta ngapi? Nukta ya pili. Ya kwanza tumesema al-aqidatu sahiha, ni lazima mtu ashikamane, awe na aqida, itikadi iliyokuwa ni sahihi. Jambo la pili tukasema al-ibadat. Ibadati pia ni sababu inayopelekea kumfanya muumini kuwa na tabia njema, ikiwa ibada hizi tutazitekeleza sawa sawa kama vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Lakini nukta ya tatu au jambo la tatu na la mwisho, ambalo jambo hili pia inapelekea sisi kama tutashikamana nalo vizuri, basi ni sababu ya sisi kuweza kupata au kuzifikia hizo tabia njema. Suhbatul akhyar, marafiki wema. Marafiki wema, jambo hili pia tunafeli wengi. Kwa hiyo usifikirie kwamba rafiki yote anafaa, rafiki yote anafaa, la. Marafiki wabaya, Uislamu, dini yetu ya Kiislamu imetukataza kuwa na marafiki wabaya, lakini Uislamu wetu ukatuamrisha kuwa na marafiki waliokuwa wema, kwa sababu as-sahibu sahib, as-sahibu sahib, yani rafiki anakuvuta. Ikiwa ni rafiki mwema atakuvuta katika mambo ya kheri, na ikiwa rafiki ni mbaya atakupeleka katika mambo mabaya. Ndio maana ya as-sahibu sahib. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani anatuambia al-akhillau yawmaidhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin, marafiki siku hiyo, siku ya Kiyama, watakuwa maadui wao kwa wao, isipokuwa marafiki wacha Mungu, isipokuwa marafiki wacha Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akatwambia, almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Almar'u ala dini khalilihi, mtu hufuata tabia za rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, basi aangalie mmoja wenu nani anamfanya kuwa rafiki. Ikhwatal iman, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwake yeye Allah, kisha kila nafsi italipwa wala hakuna nafsi yoyote itakayodhulumiwa. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.